Kwa majina naitwa Foibe Justo Lukumai, natokea tarafa ya Ngorongoro, kata ya Endulen. Kwa hiari yangu mwenyewe nimeamua kuhama bila kushurutishwa na mtu yeyote. Basi awali ya yote nimshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametuongoza kutoka Ngorongoro mpaka tumefika hapa kijiji cha Msomera, wilaya ya Handeni. Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru pia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameweza kuona sisi wakazi wa wilaya ya Ngorongoro tuna matatizo hasa ya kutopata nafasi ya kujiendeleza na kuwa na hati miliki. Lakini kwa siku ya leo tumefurahi sana, maana tumekabidhiwa hati miliki na nyumba yenye rumu 3 na sebule ekari 2.5 na eka 5 ya kulima. Namshukuru Mungu sana kwa sababu kati ya viongozi wengine wote waliopita, kwa kweli hakuna leo aifanana na mama. Leo mama ametusaidia sana na ametusaidia sana wa wilaya ya Ngorongoro. Namshukuru pia makamu wa rais Philip Mpango na waziri Majaliwa ambaye kweli anazunguka kila saa tukimwangalia kwenye ITV, yuko hapa ameruka huku ameruka huku na kule. Kwa kweli tunamshukuru, na hata jana tulikuwa naye Ngorongoro jana kabla hatujafika hapa, na amekuja mpaka hapa ili kuhakiki kwamba sisi tumefika. Naishukuru pia management ya Ngorongoro na mhifadhi wa mamlaka hifadhi ya Ngorongoro Dr. Manongi na wenzake wote kwa jinsi ambavyo katika kuhamisha vitu vyetu kutoka Ngorongoro, kama niliyetoka Ngorongoro, hakuna hata kitu cha kwangu kimoja kilichoharibika. Nashukuru sana imefika. Naishukuru pia kamati ya uhamasishaji inayoongozwa na katibu tarafa ya Ngorongoro, nikiwa mmojawapo katika kamati ya uhamasishaji, watu kuweza kujiandikisha kwa hiari na sio lazima. Tunashukuru sana maana kazi inaendelea, na hata sasa tukiwa huku bado watu wanatupigia simu, wanahitaji kuandikishwa ili waweze na wao kuja kuungana na sisi katika kijiji hiki cha Msomera. Basi namshukuru Mungu sana. Na baada ya kupewa nyumba, kwa kweli nimeona kitu cha ajabu. Nimekuta kuna godoro ya kulalia, kuna chakula mifuko 4 kilo 50 50, kwa maana kilo 200. Na kwa kaya zote zilizoingia jana wote tumekabidhiwa hiyo chakula. Kwa kweli tunamshukuru Mama Samia sana na uongozi wake wote. Nashukuru sana maana tumepata chakula kujikimu na tumepata hati zetu, sio kama tulivyokuwa tunakaa Ngorongoro. Ngorongoro hatuna uhuru wa aina yeyote. Na washauri walioko kule, jamani, ondokeni kwa hiari, huku Msomera kumenoga. Karibuni, njooni, acheni wengine, msiwapotoshe watu wanaotaka waje tu. Kwa kweli hakuna mti unaoongea wala hakuna nyoka anayeongea, na hata kama kuna nyoka, hata huko Endulen kuna nyoka, na zaidi tembo walikuwepo ambao wameshaua binadamu. Na wenyeji wa hapa wametukaribisha sana kwa furaha, mwenyekiti wa kijiji na wenzake, mheshimiwa diwani, mkuu wa wilaya, na washukuru wote katika uongozi wa Handeni kwa sababu wameweza kutupokea vizuri kabisa, na tumekula tumeshiba. Hata sasa watu wote wanafurahi, mifugo yetu imefika. Yaani nimeshangaa kabisa, mama huyu ametusaidia sana. Mifugo imefika mpaka mbwa wameletwa. Hakuna mtu aliyeweza kuacha kitu chake chochote katika kusafirisha, na mifugo imefika salama. Hakuna hata mifugo iliyoharibika, iliyokufa njiani, zote zimefika salama. Basi tunamrudishia sifa na utukufu Mungu wetu, azidi kumweka Mama Samia na Majaliwa na wenzake wote na management ya Ngorongoro, ili tuweze kuendelea kuleta maendeleo katika kijiji chetu cha Msomera, na wale walioko kule watoke tu kwa hiari, kwa sababu hata wangepewa leo kilimo, hakika tarafa ya Ngorongoro hata ungepewa kilimo huwezi kwa ajili ya wanyama. Tokeni mje mpate sehemu nzuri ya kuendelea, na shule imejengwa, sekondari ipo, hospitali ipo, polisi ipo, umeme ipo. Jamani, tunataka nini kwa Mungu? Mnawekewa chakula mdomoni unashindwa kumeza.
Asanteni sana na karibuni Msomera.